Bwana, safari ya kutoka Mwananchi Headquarters mpaka kufika hapa Mwanga Tower. Kilichotuleta hapa ni kufanya interview na moja kati ya watu ambao kwa sasa wanaonekana sana. Ukisikia nasemaje ujue ndio maana yake. So tuko hapa kwa ajili ya kupiga interview na moja kati ya DJs ambao kwa sasa wanafanya vizuri kwa maana ya namna yao ambao wanawasilisha yale maudhui kwa ujumla. Mimi naitwa Mbunda BM, tutakuwa naye hapa kwenye Mwananchi Digital. Like, share na comment kupitia Instagram pamoja na YouTube Mwananchi Digital. Twenzetu Simba Scratch Academy. Unapajua wewe mzee baba. Waje?
My nigga, my brother, maneno kidogo na ila ikiwepo mwanangu, huwezi kuamini, unaniona nilivyopoa nini, yaani mabunda.
Vipi? Nasemaje? Pesa nyingi. Vibunda. Wanasema pesa zinamfanya mtu anapunguza sana kuongea. Wewe umelithibitisha hilo?
Yaani kweli. Ah, mimi kiukweli nasema ukweli, unajua sometimes mabunda yakiwepo kuna njia fulani hivi una mpaka ya utumbo, unajua ile, lakini ukiwa una kitu tajiri, njaa yake ui, moto unawaka.
Na wanasemaga njaa inauma muda wowote ukiwa una hela.
Kaka, yani nasemaje? Nasemaje?
Ndio.
KD tulioko huko nje. Let's get it, maneno.
Bwana, katika mahojiano ambayo ushawahi kufanya hapa, nilipitia katika kitu ambacho ulisema ni kwamba umeweka hela nyingi sana, umewekeza hela nyingi sana kwenye starehe.
Yeah.
Hivi ukizungumza kuhusu starehe, starehe gani ambayo wewe unaikumbuka, yani ambayo imemaliza hela sana, inakumaliza sana hela?
Magari makali ni starehe yangu mojawapo.
Sasa hivi tunaona tumeiona chuma ya pili tuliishuhudia.
Hey, kabisa kaka.
Ziko ngapi?
Sasa hivi ziko tatu. Na nachomshukuru Mungu ni kwamba starehe zangu mimi hapa ni zile ambazo unajua mimi hapa nafanya kazi stareheni. Kwa hiyo nikisema kuhusu starehe zinakula hela zangu, I will lie about it because mimi hapa kazini kwangu ni rahani. You understand?
Yeah.
So at the end of the day, mi vibunda vyangu wa Mama Simba, mwanamke wangu ule, mke wangu kipenzi Mahabuba anakula sana mabunda.
Yeah.
Magari makali, nyumba kali, niishi vizuri. Hizo ndo starehe zangu tajiri.
Speaking of magari, umesema mpaka sasa hivi yako matatu. Tayari ukishafika ile dream car ambayo unaiwaza au
Actually bado tadanganya.
yeah. Ni ipi hiyo?
Bado mi gari yangu, dream car yangu na wish siku moja niwe nayo ni Brabus G-Wagon. Yaani ile chuma nikiwa nayo one day itakuwa unyama sana arifu.
Tutakuwa turejea kwanza bongo ujue kuwa nayo.
Hata hii mipira nilokuwa nayo tajiri, kwa sababu at the end of the day nina inspire wanangu ya kwamba udj unalipa, it depend tu una transform vipi ili uelewe mchongo.
Speaking about UDJ kulipa, sasa hivi wewe ni moja kati ya watu ambao wameinspire vijana wengi sana waone da wase kuna pesa kwenye UDJ.
For real, for real.
Ilikuchukua muda gani mpaka ikafikia hatua ukaona ikafikia hatua sasa naanza kupiga pesa rasmi za kutosha?
Sasa hivi toka nimeanza kupiga rams, yani mabunda rasmi, sasa hivi ni kama mwaka wa tano hivi. Wa tano hivi au wa sita. Kwa sababu nakumbuka mimi mahali ambapo nimeanza piga mabunda kuna sehemu fulani panaitwa Buckets. Pale Buckets nilikuwa nalipwaga kwa mwezi sio milioni 5 sio 6 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Na kila Jumatatu nilikuwa napata allowance karibia milioni 2. Kwa ukichanganya kwa mwezi vinakaa milioni 12, 13.
Hiyo miaka mitano misita nyuma.
Miaka mitano sita iliyopita.
Kwa hiyo kwa sasa hivi manake kwa makadirio tunaweza tukaenda mara mbili au mara tatu ya kile.
Inazidi kaka.
Yanazidi.
Mabunda yani yanazidi.
Mabunda ishakuwa sehemu ya kawaida.
Kabisa kabisa.
Sasa kijana anapokuja akasema, yo bro, mimi nakuona unafanya vizuri kwenye UDJ na mimi pia nimekuwa nimevutiwa na hiyo tasnia na naamini kuna vibunda vingi. Ushauri gani wa kwanza unaompa kabla ya kufikia kwenye vibunda, kumwambia kwamba yo utafika kwenye vibunda lakini kuna moja mbili tatu vya kuzingatia?
Cha kwanza kabisa kaka ni kuwa mvumilivu. Cha pili kuwa na discipline. Discipline in terms of unavyovaa, unavyoongea na watu na unavyofanya kazi. Kwa sababu ukiweza kuongea na watu vizuri, ukiheshimu kazi yako vizuri na mavazi yako yakituvutia, ni rahisi zaidi kukupa nafasi. Hicho ni kitu cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa yule kijana ambaye anataka kufikia malengo yake, ni lazima cha kwanza ajitambue ni nani na anataka kufanya nini.
Kwa sababu gani nakwambia hivi? Mimi hapa nilishaamua kujiposition. Mimi hapa I want to deal with premium. You know when I say premium? Corporate.
Corporate.
Exactly.
VIP.
Yani watu fulani hivi. Sasa kulingana na jinsi sehemu nilikuwa nafanya kazi ilinitengeneza niweze kudili pia na watu wa kawaida. Kwa hiyo mimi kwenye show zangu, fans zangu mimi hapa ni wa aina zote. Na nilijitengeneza ili niweze kufikia haya malengo ambayo nimeyapata sasa hivi. Ila miaka 10 au 5 6 iliyopita nilikuwa mbaya kuliko sasa hivi. Kwa sababu nilikuwa mdogo, akili iko mpya, yani niko sharp, yani kila kitu kilikuwa on point.
Kwa hiyo kwenye UDJ pia tunahitaji kujiposition, ujue wewe mashabiki zako ni akina nani.
Exactly. Yaani hicho ni kitu muhimu sana. Kaka, mimi huwezi kuamini nimesustain kwenye game hii muda mrefu sana, na mimi nalipwa hela nyingi since miaka kama 4 iliyopita. Tofauti na DJ wengine. Kwa sababu nilishaamua kujiposition, mimi nataka kibunda changu kiwe hichi, na ni lazima show yangu iwe hivi, na ni lazima nikienda kwenye show mtu aniite tena na tena na tena. Why? Kwa sababu na deliver kile mtu alikuwa na expect. This is very important. Hata kwa wasanii. Asilimia kubwa unakuta mtu kapigwa bunda la kutosha, performance poor, attitude mbovu, hajui jinsi gani ya kudili na wale watu wanaandaa show. Asilimia kubwa watu wengi wanaandaa show wanalalamika sana kuhusu wasanii wa Bongo Flava. Na mimi mwenyewe nimeshawahi kulalamikiwa kwa sababu kuna wanangu nimewapa madili nikapata malalamiko yao. Kwa hiyo ukijua jinsi gani unataka kufanikiwa kwenye game la Bongo, inaanzia kwako wewe mwenyewe. Kama kweli unahitaji mafanikio, ni lazima uwe humble, lazima uwe mchapa kazi na lazima uhakikishe una deliver kwenye kila kazi unayopewa.
Kipi vijana wengi wanakikosa kati ya hivyo ambavyo
Vijana wengi wanachokikosa cha kwanza kabisa ni discipline. Discipline ya kwenye kazi, discipline ya kutokujua huyu ni nani na anafanya nini kwenye hichi kitu. Mfano inakupa. Mimi hapa nilichelewa kutoboa kwa sababu ya discipline. Hichi kitu kilishanikuta, ndipo nikajifunza ni jinsi gani naweza kuchoboa kwenye huu mchongo ambao nadili nao. Kwa hiyo nilivyojisoma nikajipata, nikagundua mimi nakosea 1 2 3 4 5. Ndio maana sipati dili hili na hili na hili na hili na hili. Watu wote tukiweza kujiadjust, baba, vibunda vipo vingi sana. Wana ni sisi sisi ambao tunapeana madili. Lakini tunakunyima dili kwa sababu tabia yako mbovu, ukituona utusalimie, unatuvimbia, afu tukikuangalia bado level yako haijafikia kile kiwango ambacho kinakufanya uvimbe. Kwa at the end of the day unajikuta tu mtu kama una stuck hivi. Kumbe ni vitu kibao vimekukwamisha wewe mwenyewe hujijui.
Mtazamo wako ni nini juu ya vitu viwili ambavyo nitakutajia kwenye maisha? Kipaji pamoja na hard working. Wewe unahisi kipi kina mchango mkubwa katika mafanikio ya mtu
Hard working. Hard working inaendana na kipaji. Kuna watu wana kipaji lakini wanajituma kiasi kwamba unaona tu mpe nafasi. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi sana, mwanangu, una opportunities za kupiga vibunda vingi kuliko mwenye kipaji anasubiri kipaji chake.
kuliko mwenye kipaji afa ametulia na subiri kipaji chake?
Kaka, unajua nikwambie kitu kimoja, unaweza kuwa una kipaji afu you don't know how to sell your talent. Lakini ukiwa unampiga kazi unajiuza, kwa sababu tayari Mungu ameshakuumba wewe. Hamna kitu aina wowote unategemea zaidi ya kukimbizana hapo road. So at the end of the day ni lazima wewe ukimbie ili mradi watoto wapishane chooni. Kwa mimi hapa naamini sana kwenye hard working kuliko kwenye kipaji.
Ukimezungumza swala la kipaji na kuuza kipaji, hili ni tatizo kubwa sana ambalo vijana wengi wanalo sasa hivi.
Ni kweli.
Unakuta mtu ana talent kubwa, sio kwenye tasnia yote, muziki, mpira, sijui nini, chochote. Unakuta mtu ana kipaji kikubwa sana lakini hajui namna gani ambavyo anatakiwa kukiuza. Wewe umeshajua, umejifunza kutokana na makosa. Kuna jitihada zote ambazo ushaanza kuzifanya kuhakikisha unawatengeneza vijana na kuambia yo, kipaji chako utakiuza namna hii.
Mimi hapa sasa hivi actually Mwenyezi Mungu amenijalia kwa sababu nina influence na mpango wa kuanzisha semina. Kwa sababu kuna mabraza ambao unaona kabisa wamefeli afu wana stress big time, especially wasanii wengi wa Bongo Flava wa zamani, ukikaa nao yani unawaona hata kimuonekano tu hawako vizuri. Kwa hiyo kuna project ambayo nataka nije nayo. Nafikiri hii hapa inaweza kutu level up kutokea tulipotoka na tunakoelekea, kwa sababu at the end of the day hata hawa wasanii wa sasa hivi wanao trend sasa hivi wasipokuwa makini, baada ya miaka 5 6 huko zitakuja Kutupa lawama tu sisi wale watu wao wa karibu, tunawatupa tuwape airtime nini, na kumbe wewe mwenyewe ndo unatakiwa ujijue ni jinsi gani mimi hapa nitaweza sustain kwenye game miaka 10, miaka 15 na ukaendelea kupiga mabunda.
Okay.
Sasa hiyo ndo semina ambayo na mpango wa kuianzisha very soon.
Na
Kuhusu sisi
itakuwa dili na vijana tu au kila yoyote ambaye anahisi anahitaji kujitafuta na kujipata ataingia?
yeyote yule ambaye anahitaji kujitafuta, yeyote yule, hii itakuwa imebase kwa watu fulani, hapana. Lakini kuna project ambayo nadili na wasanii tu.
Okay. Sawa, tuzungumzie kuhusu Simba Scratch Academy.
Yeah.
Yeah, hii ni jambo na kama lipo lakini ni geni, mimi naweza kusema hivyo kwa sababu kwa utafiti wangu mdogo ambao nimefanya bado sijakutana nalo sana kwa Tanzania hapa.
Kweli. Ni kweli.
Hii ni tunaita nini? Ni shule ya kuwa train ma DJs wanaochipukia?
Ni chuo cha kufundisha UDJ wa aina zote. Na nilifungua hichi chuo kwa sababu mimi hapa niliaso sana kupata hii elimu. Kwa hiyo ilinifikia tu mimi nilijifunzaga mwenyewe tu mpaka hii nafasi iliyofikia sasa hivi. Niliamua hivi kwa sababu kuna vijana wengi sana hawana professionalism, especially ukiwa umeishia darasa la 7. Ni ngumu sana mtu kukupa kazi kwa sababu labda uwe ndugu yako, mjomba akakupa connection au nini. Lakini ukiwa una kitu cha ziada inakuwa ni rahisi mtu kukufikiria kwa namna moja ama nyingine, kama mimi nilivyofikiriwa. Kwa mimi hapa kilichonifanya niweze kufikiriwa ni DJ. Sasa hivi kuna watu nakaa nao, they are very educated, very very. Mawazo yangu ni makubwa kuliko ya kwao, kwa sababu mimi nimepata elimu ya mtaani. Elimu ya mtaani ndio elimu halisi ambayo tunaishi nayo kila siku. Sio, unanielewa tajiri?
Nakuelewa tajiri.
Asumani. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi ni nini? Ukiwa una kipaji fulani ukaongeza na ujuzi fulani, ni rahisi zaidi kutoboa, kwa sababu una talent fulani ambayo hiyo talent umeiongezea udambwi udambwi ambao inasababisha wewe unaonekana uko tofauti na wengine.
Udambu udambu, chachandu chachandu.
Wewe unafikiri ni kwa sababu gani mimi nimefikia hapa nilipofikia sasa hivi? Ni kwa sababu nimejaribu kuongeza udambwi udambwi kwenye DJ wangu. Na DJ wako wangapi Bongo hapa?
Wengi.
Nyomi. Lakini kwa nini sio wao mimi? Inawezekana ni muda umefika Mungu kuonesha kipaji changu kwa watu, lakini apart from that sijafika hapa for granted. Niko hapa kwa ajili ya kuishi tajiri mimi na. Yaani watu wamechelewa na nasemaje? Nasemaje? Yaani nitapiga kaka. Hii nafasi mimi nilikuwa namuombaga Mungu tu niipate na sasa hivi imekuja Arifu.
Imekuja, iko mikononi.
Sasa ngoja uone.
Ni mashuti.
Yaani kuda desa.
Sawa tajiri. Nadhani kuna vitu ambavyo watu wanakuwa wanajifunza kila wanapozidi kuangalia hii interview siku ya leo. Tuzungumze namna ambavyo maisha yako umea position kwa ujumla kama DJ, kama baba wa familia na vitu vingine kama hivyo. Ni kipi ambacho huwa ukikaa na watoto wako, watoto wa ndugu zako, vijana wote ambao ni wadogo, huwa unawaambia cha kwanza wanatakiwa wakikumbuke
Cha kwanza kabisa ambacho wanatakiwa kikumbuke
kuhusu maisha yani?
kuhusu maisha yanaanzia shule. Unajua kuna maisha fulani hivi ya shule, unajikuta shule una kama watu ni ndugu. Yule mtu ambaye unakaa naye zaidi ya masaa 6, 7, 8 ndio mtu anajua tabia zako. Kwa hiyo unakuta sometimes nyumbani watu hawajui tabia zako. Cha kwanza ambacho mimi nawafundisha watoto wangu ni mapenzi ya dhati baina ya wao na kwa wao. Unamfundisha mtoto jinsi ya kuwa na discipline nyumbani mpaka kwa wageni mpaka mtaani, ambacho hichi kitu ni muhimu sana kwenye maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Kila jambo linalotokea vijana linaweza kurelate na maisha aliyoishi nyumbani kwao. Unaelewa sijui tajiri?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mfumo mzuri sahihi wa kumlea mtoto unaanzia nyumbani.
Anza nyumbani.
Mimi watoto wangu wana madini mengi sana. Alafu mimi hapa nawafundisha watoto wangu kila siku kuwa na furaha. Yaani mtoto wangu mimi hapa yuko flexible kuniambia kitu chochote. Kiasi kwamba nilikuwa nimevaa vibaya mtoto wangu, na mtoto wangu mmoja tu anawia huyu. We, baba leo hujapoa.
Hujapoa.
Ni mtoto wangu, nimemtengenezea mazingira ya kuwa free kuniambia kitu chochote kile. Ni rahisi kiasi kwamba kuna kitu dada wa kazi anza kufanya cha kifo. Alafu wakati tunakula akasema pale pale mbele yetu. Kwa hiyo unamfanya mtoto anakuwa yuko huru kwako na kwa mama yake kuweza kuelezea kitu chochote kile.
Okay.
Yeah.
Sawa, DJ wewe ulikimbia shule mwenyewe ukiwa bado mdogo kabisa, darasa la 7 kama sikosei.
Exactly, yes. Yeah.
Hivi akitokea mfano mwanao akasema baba mimi sitaki shule, utamwambia kitu gani?
Tampiga mabanzi.
Kwanza kumweka sawa kabla ya kuongea naye.
Yes. Kwa sababu gani nasema hivi? Mimi hapa kama wazazi wangu wangekuwa na mabunda kuendelea na shule, ningeendelea na shule. Lakini kwa sipendi shule. Yaani hii ni honestly speaking. Lakini kwa sababu mzazi ndo anajua future ya mtoto wake anataka kuitengenezaje. Kwa hiyo mimi hapa kama bunda lingekuwepo la kwenda shule, mtoto wangu aje aniambia hataki kusoma, anakula mitama mingi yani. Pimbi nini? Mwisho wa siku mwanangu lazima tumtengeneze mtoto kwenye misingi sahihi.
Ndio.
Kuna umri fulani wa kufikia wa kuweza sasa kuamua bana, mimi mshua sitaki kufanya hichi kwa sababu mimi napenda hichi. Lakini toka mtoto wako anakuwa mpaka kuna level fulani, unajua mtoto wangu ana kipaji hiki. Inawezekana amekataa hichi kwa sababu ya hichi, acha ni invest kwenye hichi kipaji chake ili mtoto aende mbele kwa kaishi maisha yake. Kwa wazazi wengine pia ni vizuri kusoma mtoto ana kipaji gani, kuinvest kwenye kipaji chake. Mwisho wa siku aje kukulea vizuri. Usitake mtoto awe mhasibu wakati unamwona kabisa huyu mtoto ni DJ. Na wanangu kibao wamesoma Ulaya huko, wazazi wao wameinvest mabunda kibao, wamekuja kulipa 600,000 wasome DJ.
Muone DJ.
Baada ya miezi mitatu mimi nauhakikisha wanaanza kuprovide service manyumbani mwao kwa sababu ya kupitia hii kazi ambayo wamejifunza hapa kwangu.
Watoto wako ukiwaona unaona kuna yoyote ana kipaji gani ambacho tayari ushaanza kukiona na tayari umeshaanza kuonesha jitihada za kusupport kile kipaji
Kiukweli mimi na binti yangu anapenda sana kuigiza. Ana kipaji yani kile ambacho anaweza kukuigizia jambo afu mwisho wa ziende akakwambia baba ni uongo. Kwa hiyo mtoto ndo namfikiria mimi hapa kidogo, nasubiria kuna level fulani ya education afike nianze kuinvest kwake.
Kwenye uigizaji?
Ya kabisa.
Okay. Sawa, hela ziko kila sehemu.
Kabisa.
Kuna mtu alisha kuniambia kwamba hela kwenye chochote unachokifanya kuna hela.
Kabisa.
Sema sasa mpaka kuja kuzifikia inakuwa ni kuna ka process.
Kuna ka process, alafu ni lazima ukabilifu.
Tuambie kwa process.
Ukiwa mahali kuna bunda, cha kwanza kabisa ni kutengeneza mipango sahihi ya kulifikia lile bunda.
Bunda.
There's no shortcut in life. Sio, umeelewa tajiri? There's no shortcut in life. Ni lazima uamini kuna muda. Muhimu sana hichi. Ukiamini kuna muda, lazima uamini kuna hard working. Ukishaamini kuna hard working, lazima uamini kuna investment, lazima uifanye.
Uwekezaji.
Exactly.
Kufikia hela inabidi uweke hela.
Lazima kaka. Yaani hivi vitu ni lazima na there is a process. Amini kwenye muda, amini kwenye kazi, amini kwenye invest on what you doing. Kuwa na malengo sahihi, kuwa na watu sahihi wa kukushauri ili wakufikie malengo yako.
Okay.
That's what it is.
Bwana safi. Kwenye katika tasnia ambazo zinaaminika kwenye masuala ya uhuni, tunaweza tukaweka hivi kwa futa, kama ni mwanaume tukutana penda tabia za mademu tuseme na vitu vingine kama hivyo, ni tasnia ya DJ. Hii iko vipi kwa mtazamo wako?
Sasa mimi hapa naweza kuisema kitu hiki. Very short and clear.
Yeah.
Kila mwanaume ana tabia za DJ. Nipe gwala.
Nasemaje?
Maneno kidogo.
Pesa nyingi.
Ukweli uongelewe. Kila mwanaume ana tabia za ni hawajapata hizo nafasi za ma DJ.
DJ. Ni nafasi. Tabia zipo.
Hiyo, lakini kuna wanangu fulani wako maofisini huko wana balaa kabisa tajiri. Kwa hiyo hizi tabia ambazo watu wanazisema ma DJ wanazo, kila mwanaume anayo hiyo tabia. Ni watu tu, kwa sababu mimi tayari ni public figure, ni mtu ambaye kidogo watu wananiona ni nini, ni rahisi kuangalia matendo yangu na kuya translate vile wao wanataka. Lakini at the end of the day, kila mwanaume, sisi hapo tuko sawa, nyote ni mashahidi tajiri. Au Dread ananiambiaje hapo? Let's get it, my nigga.
Sawa, bwana, imepita hiyo. Kama ambavyo wanasema DJ Ally B kwamba kila mwanaume ana tabia za ma DJ. Tabia za ma DJ ambazo ni
Yaani nasemaje? Nasemaje?
ndio.
Ushajua.
Hizo hizo unazoziwaza.
Ndo hizo hizo.
Okay.
Sawa bwana, tumezungumza kuhusu tabia na vitu vingine kama hivyo. DJ Ally B, niambie kuhusu swala la kwenda international kwa DJs hasa wa Bongo, imekuwa na uzito kwako wewe, limekaaje hili swala?
Ni kweli. Bana mwanangu, naomba niseme hichi kitu cha kwanza kabisa ni kuamini kwenye kipaji chako, alafu kuamini jinsi gani unauza kipaji chako. Mimi naweza kusema hivi kwa sababu pia na muda ukifika. Watu wengi wanatamani kufanya hizo show lakini hawazipati kwa sababu hawajulikani hizo sehemu. They don't know how to sell themselves to reach on that areas, you feel me? Kwa hiyo at the end of the day, sasa hivi mimi naweza kusema nina show za international kama 7 8. Lakini nishapiga international 4 5, sio mbaya. Sasa kwa hiyo inategemea wewe hapo ni nini unawaonyesha watu kwenye Instagram yako. Find a way people to know that you are a beast. If they will not pay attention kwenye DJ, find another thing to kuwafanya wale watu waone we ni nani. Hebu jaribu wakuchunguze, alafu wajue na unyama wako mwingine.
Kuchunguza. Ndo tunarudi hapo kwenye kile ambacho kimekutambulisha sana hivi karibuni, watu wamekujua. Ile vibe unakuwa nalo kwenye gari mzee wangu. Kwanza nataka nijue kitu kimoja.
Tajiri.
Lilianzia wapi? Yaani ilikuwaje mpaka ukapiga ile ukaona wa hiki kitu unajua afu kinaweza kaenda mjini?
Mwanangu huwezi kuamini nafanyaga sana. Alafu kuna siku moja nilikuwa na show Juliana. Nikarekodi hiyo clip kama sasa hivi imepita miaka 2 hivi au 3. Nilivyorekodi hiyo clip tajiri, ilikuwa na viewers wengi kuliko post yangu yoyote Instagram. Nikajua ni mchongo. Cha kufanya mimi acha niendelee kupiga promo za show zangu kwenye mpira. Ila mpira inabidi niubadilishe, afu na mpira wa bei ghali. Nisiwaboe hawa watu, afu nihakikishe mimi hapa ni mnyama. Kuna drip na poa, alafu naye vibe iko 100%. Alafu ile vibe yangu bila kula kitu aina wowote. Niwe na njaa, niwe sina njaa. Tajiri mimi naamsha popo.
Bila kitu yoyote.
Yaani hata hapa sasa hivi kinaweza kikawaka.
Nasemaje?
Maneno kidogo, pesa nyingi.
Pesa nyingi.
Na hela ikiwepo ndo nakufanya kidogo mashamra shamra yanazidi.
Na kuna kipindi ulikuwa ukiwa unapiga zile vibes zile, alafu ulikuwa uvagi t-shirt.
Ni kweli tajiri. Sasa ile ni vibe tu unakuta limetoka. Unajua mara nyingi sana zile clip mimi na rekodi kati nimetoka gym. Yaani nimetoka zangu gym sina kitu cha kufanya nini, mkoje nichomeke kitu. Kitu kinakuja afu kinakuwa kwa kikubwa. Kwa hiyo ni kitu kidogo Mungu amenijalia kujiongeza. Hiyo ni hata wewe mwanangu, hata mwanangu pale. Yaani lazima tuwe na kitu fulani cha kujiongeza. Hawa wanangu wamefikia hapa. Mimi nataka kufikia zaidi yao. Ni kitu gani niweze kukifanya kiweze kuwavutia, nionekane mimi niko tofauti na hao wengine.
Okay. Sawa, tukiwa tunamalizaga bwana, sisi tuna kitu chetu ambacho kinajenga sana. In fact ni kitu ambacho tunaita baada ya kukua nikagundua kwamba. Hapo utasema kitu chochote ambacho umekigundua baada ya kukua. Kwa hiyo mimi nitasema sentence alafu utamalizia, ambayo inasema kwamba baada ya kukua nikagundua kwamba.
Baada ya kukua mimi hapa nimekuja kugundua kwamba mimi ni mtu ambaye nina influence sana sasa hivi. Mimi ni mtu ambaye ninaye vibe ya kutosha. Mimi ni mtu ambaye ni daktari wa kutibu watu wenye stress. Hichi ni Asumani. Naamini kwamba tajiri.
Yeah.
Yaani mimi sasa hivi na hiyo kitu kwa sababu sehemu ambazo mimi naenda kufanya kazi watu wengi wanakuja, huyu kaachwa na demu wake, huyu kacheleweshwa mshahara, huyu sijui nini. Alafu nakuja na watengeneza wote wana vibe, wanacheka, wanafurahi. I'm a doctor bro.
Yeah.
Yeah.
Unatibu furaha, unatibu stress.
Yeah, yani kabisa kaka, kabisa kaka. Yaani mimi na provide furaha muda wote.
Hivi DM zimechanganya sasa hivi.
Hapa kwenye DM yangu sasa hivi kaka naweza kuonyesha na kwa siku DM ambayo unazipata
Yeah.
ni 100 plus, you see hapo.
Yeah.
So ni zaidi ya 100 hivi.
Zaidi ya 100. Na wengi wanakuwa ni akina nani? Maana wadada bwana siku hizi bwana da kwenye ukishapata umaarufu hivi.
Wengi wana mimi namshukuru Mungu kaka, DM yangu ni kweli. Hao dada wapogo kila siku, lakini DM yangu mimi kidogo iko tofauti kwa sababu mimi na inspire sana vijana. Kwa hiyo vijana wengi sana wananicheck DM, wananiuliza maswali nini na nini. Yaani vijana nyomi na wengine wanaomba nafasi, wengine wanaomba hela, wengine vitu kibao chungu, lakini asilimia kubwa yani katika text za 100 Za mboga zinaweza zikawa 5 6.
Okay.
Lakini hizo nyingine zote zinakuwa ni
Kuna watu kwenye mitandao ya kijamii sana sana TikTok tunawaona wanasema sana, oh, tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela na vitu vingine kama hivyo.
kabisa kabisa.
Unaizungumziaje hawa watu ambao wao wakiamka wanasema tafuta hela, tafuta hela? Vijana wengine wanasema da, mbona kama design fulani anatutocha hivi, kwamba tunaonekana wazembe, lakini kiuhalisia ni kwamba hatujapata michongo.
Unajua mwanangu, hamna kitu kizuri kama kuinspire mtu kwa ukweli. Mimi mwenyewe nishaishi maisha. Mimi nilikuwa natamanigi maisha ya Diamond sana.
Bwana Platnumz sana.
Sababu mwamba ana mpira mikali, anaishi vizuri, anaenjoy maisha. Mimi ndio nilikuwa natamani maisha yake. Sasa hivi nayo tajiri. Kwa nini nisikuinspire wewe ambao uko nyumbani huko nikuonyeshe, wewe mwanangu inabidi utafute bunda ili uenjoy maisha. Mwanangu, hii furaha yote mimi nilokuwa nayo hapa na nyumbani kwangu ni mabunda arifu. Huwezi amini man. Kwa hiyo yani kuna mabunda fulani lazima mabunda yawepo yani ili wewe una furaha kila siku. Hakuna stress mbaya kama kutokuwa na bunda.
Kutoka vibunda.
Which is true. Hakuna stress mbaya kama imefika muda wa kodi baba afu una ile bunda ya kodi.
Hatari hiyo.
Ni baraka kabisa.
Moja ikai mbili ikai hiyo.
We kaka we acha nakwambia ni kikubwa yani wanangu, inabidi tutafute hela.
Tuna mabunda.
Tusiibe. Tuhakikishe tuna njia sahihi za kuhakikisha tunapata pesa.
Halali.
No matter unauza dagaa, unauza nyanya, unauza nini. Unajua mwanangu, kama wewe hapo mama yako alikuwa anauza nyanya. Na wewe umesoma mpaka chuo kikuu. Find a way to brand that nyanya ionekane ni mchongo mkubwa. Tumia ile shule ambayo ulienda mama yako kukusomesha kule. Njoo brand nyanya ya mama yako iwe kubwa, pato liongezeke kwenye ile nyanya. Kwa sababu mama yako tayari ana techniques, nyanya anapatikana wapi na wewe hapo kazi yako ni kubrand ule mzigo liwe mkubwa. Vijana wengi sana ambao wamesoma sasa hivi hawana kazi, wameshakuwa vitu vya kawaida kawaida, wakati kuna wazazi wao walikuwa kuna biashara wanazifanya. Wakiinvest kwenye biashara za wazazi wao, watu wote tunakuwa tunafanya biashara, tumejiajiri, tumejitegemea, wote ni matajiri. Vijana wadogo wadogo tuna mabunda.
Tunapishana na mipira tu.
Hey, tajiri. Mwisho wa siku ni lazima ujifunze na hichi kitu ni muhimu sana. Ukiweza kutambua ni wapi unatakiwa kufanya kitu chako kiwe kikubwa, tembea nacho. Ukikosa, wazazi kuna vitu walikuwa wanavifanya, angalia walikosea wapi, afu nyanyuka nao. Kwa sababu mimi na mfano wai, mama yangu na baba yangu walikuwa wauza samaki. Mimi chongo sio yangu. Kwa hiyo niliwatupa. Lakini walikuwa wanamfundisha anko wangu. Anko wangu sasa hivi nafikiri ana supply samaki karibia nchi nzima. Kwa sababu yeye ka brand yule samaki, ana mipira yake, na maduka ya samaki.
Kabrandi samaki.
Yaani kwa hiyo ni jinsi gani tu wewe ili uweze kufanya ule mchongo uwe mkubwa, ni wewe mwenyewe utaamua.
Sawa. So far kuna kijana sasa hivi naye tunamuona yuko Instagram, TikTok anaitwa Nikiza. Naye anafanya kitu kama, lakini yeye anakuwa na baiskeli. Neno moja kwa yule kijana.
Yule kijana cha kwanza kabisa mimi namkubali. Na hata hapa DM kwangu naye mchongo. Kwa sababu mwisho wa siku nataka vijana wote tuwe na mabunda, tusilielie. Kama Chalia anakuja na idea, unaishi naye. Kuna vitu ambavyo navifanya vingi sana na wasanii wengi sana. Wengine na wachaji, wengine si wachaji. Kwa sababu gani? Nina wanangu. Wale wanangu tunaishi, tunafanya kitu ili mradi kiwe kikubwa, pige mabunda yako hayanihusu. Siku na mchongo wangu na kukwara, napiga mabunda yangu ya kuhusu. That's how we supposed to move. Ili wote tuwe matajiri, wote tukae sehemu moja, tumekaa tumepoa. Tunakula maenesi, maniaje nini, wote tunachanga bili tunalipa. So ile mambo ya tajiri, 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 tajiri ukifa uozi, bro, hamna hiyo michongo.
Ni tajiri nyingi sana.
That's what it is, maji.
Kwa hiyo kijana fresh yani.
Ya kabisa.
Unamkubali.
Nikiza. Yeah. Ni Chalia ambaye atafika mbali na akiendelea kukoma. Creativity tuongeze.
Okay.
Hicho cha muhimu.
Sawa sawa. Bwana, nimefurahi sana kukutana na wewe tajiri. Bila shaka kuna madini mengi ambayo yoyote alitazama hapa atakuwa ameyapata. Mimi sina la ziada, labda kama DJ Ally B una lolote unataka kusema.
Mimi hapa ambalo nataka kuongezea tu hapa, kama una kijana yupo nyumbani na anahitaji kuwa DJ, ama una rafiki au ulishasikia popote pale kuna mtu anahitaji kusoma DJ, mimi hapa na chuo changu kipo hapa Mwanga Tower, floor ya 3, kinaitwa Simba Scratch Academy. Hapa hatuangalii cheti, hatuangalii, tunaangalia tu kama udogo ana akili timamu. Uwe mzee, kijana, mbaba, unahitaji kujifunza hii. We have a private class, we have a evening class. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe unajua jinsi gani ya kujiposition ili uweze kuja kusoma hapa.
Bei zetu ni za kawaida kabisa kwa watu wote. Ila kwa wale ambao wanataka kufundishiwa nyumbani ndio bei kidogo imechangamka, itakuwa ni zimba. Kwa mpaka mipira ije wewe mnini, hamna noma na hiyo huduma pia tuna provide. Kwa watu kama wale ambao wako home nini. Tafadhali naomba waleteni hapa Simba Scratch, waje tuwape madini ili wote tuwe na maisha mazuri. Au vipi bana?
Tuwe na vibunda.
That's what it is, maji.
Bwana sawa, mimi nimefurahi sana kuzungumza na wewe kaka. Bila shaka kawa kuna vitu vingi ambavyo Watanzania wanatazama sasa hivi wamejifunza. Kama una lolote dondosha kwenye uwanja wa comment hapo, tutapitia na kuweka sawa. Mimi naitwa Mbunda BM, Mr. All Time Favorite kupitia Instagram Mbunda. Endelea kulike, share na comment mitandao ya kijamii bila kusahau kusubscribe kupitia Mwananchi Digital YouTube. Till next up, we out. Nasemaje?
Maneno kidogo, pesa nyingi.
Pesa nyingi.